Habari mwanafamilia wa Kuku Chapchap. Leo tuangalie sababu za kwa nini kuku wako hawatagi mayai. Kuku hufugwa kwa ajili ya nyama na mayai. Kama mfugaji atafuga kuku halafu hawatagi, itakuwa ni hasara. Zipo sababu mbalimbali zinazosababisha kuku asitage. Wewe kama mfugaji unatakiwa kuzitambua sababu hizi ili uzitatue mapema. Karibu Kuku Chapchap, sehemu pekee utakayoweza kupata mafunzo au masomo, changamoto pamoja na mbinu mbalimbali zitakazokufanya ufuge bila changamoto zozote zile na kufurahia ufugaji wako wa kuku kwa ujumla. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja sababu zinazopelekea kuku wako kutokutaga mayai. Kuku kupata mwanga mdogo au siku kuwa fupi. Ili kuhakikisha kuku wako wanataga mayai kama kawaida, wanahitaji kiasi cha mwanga kwa masaa kati ya 14 hadi 16, haswa mwanga wa mchana. Kama siku itakuwa fupi au masaa ya mwanga ni machache, kuku watapunguza kutaga na taratibu wataacha kabisa. Kwa kipindi cha kipupwe ambacho huwa ni mwezi wa 9, wa 10 na 11, na kipindi cha baridi ambacho ni mwezi wa 9, wa 7 na wa 8. Katika vipindi hivyo, kuku hupunguza au kuacha kutaga kabisa katika maeneo mengi. Mfugaji anatakiwa aendelee kuwalisha vizuri kuku kwa muda huu, kwani kuku hurudishia afya miili yao na kujiandaa katika msimu mwingine wa utagaji. Katika nchi zilizoendelea, wafugaji wanaweka taa balbu ambazo hutoa mwanga bandia ambao hufanya kazi kama mwanga wa jua, hivyo kuku huendelea kutaga kama kawaida. Umri: kuku wanataga kuanzia wakiwa na miezi 5 hadi miezi 6. Wanaweza kuishi kama miaka zaidi na kuendelea kutaga muda wote. Japo baada ya mwaka mmoja na nusu mpaka miaka 2 utagaji hupungua au kuisha kwa baadhi ya kuku. Baadhi ya kuku wametengenezwa kwa ajili ya kutaga mayai mengi tu, layers, na hawa hutaga mwaka mzima. Lakini kuku wa kawaida wa kienyeji hutaga kwa misimu miwili tu kwa mwaka mzima. Hivyo mfugaji achague aina ya kuku anayotaka kufuga kutokana na uwezo wake. Pia kuku wa kienyeji kwa ajili ya kutaga wakifikisha umri wa miaka 2, basi wauzwe au wachinjwe, kwani uwezo wao kutaga unakuwa umepungua au umeisha kabisa. Lishe duni. Kuku wanahitaji chakula chenye virutubisho vyote kwa ajili ya kuhakikisha ukuaji wake na utagaji wake wa mayai. Ukosefu wa madini ya calcium husababisha kupunguza kiasi cha mayai yanayotagwa au kuacha kutaga kabisa, kwani calcium inahusika katika kuandaa makasha ya mayai, egg shell. Kama kuku watapewa vyakula duni, mfano pumba pekee au makombo, basi hatapata kiasi cha protini kinachohitajika kutengeneza yai. Pia kama kuku atalishwa vyakula vyenye virutubisho na mwanga na mafuta mengi, basi kuku atanenepa sana na kupunguza uwezo wa kutaga, au kuku akitaga anakuwa anachanika sehemu za nyuma na hivyo kusababisha mayai kuwa na kiasi cha damu. Kukosekana kwa chakula na maji kwa ghafla. Kama kuku atakosa au kupungukiwa na kiasi cha chakula au maji hata kwa muda mfupi, basi kuku atakumbwa na upungufu wa utagaji au kuacha kabisa kutaga. Maji ndio kitu muhimu zaidi kwa kuku zaidi ya vingine, na kuku ana uwezo wa kunywa maji hadi mara 2 ya chakula anachokula kwa siku. Wakati wa jua, kuku hunywa maji hadi mara 4 ya kiasi cha chakula wanachopewa. Maji ya kuku yanatakiwa yawe masafi na salama ili kuepusha magonjwa. Upungufu wa madini kwenye chakula. Madini ya calcium ni muhimu kwa kuku wanaotaga, kwani makasha ya mayai hutengenezwa na calcium carbonate tumboni kwa kuku. Kuku akitoka katika hatua ya kuku wanaokua kwenda katika hatua ya kuku wazazi, wanahitaji kiasi kikubwa cha calcium hadi mara 4 ya kiasi cha kawaida. Kama kuku watakosa madini ya calcium, makasha ya mayai hayatakuwa mepesi, hivyo mayai huvunjika kirahisi zaidi. Mifupa ya kuku itakuwa dhaifu na wakati mwingine kuku hushindwa kusimama. Kuku wapewe makasha ya konokono, chokaa, chumvi, pia chlorine ambavyo husaidia kuku katika mmeng'enyo wa chakula. Pia kuku wanahitaji vitamini D ambayo hupatikana katika mwanga wa jua. Sumu. Vyakula vinavyovunda na kutengeneza sumu kama mycotoxin au sumu ya kwenye karanga na mashudu ya karanga aflatoxin huwa na madhara kwenye afya ya kuku na utagaji mayai. Ni vizuri kuhakikisha chakula cha kuku kinatengenezwa na viambata vilivyokaushwa vizuri na kuhifadhiwa sehemu safi na kavu. Pia chumvi ni nzuri kwa afya ya kuku, lakini ikizidi katika chakula huwa na madhara kwa kuku. Pia kuku wasisogee karibu na dawa za shambani kama viuadudu, viuagugu, mbolea za viwandani na kemikali zingine. Kuzidi kwa joto. Nyakati za joto kali, kuku wanapunguza au kuacha kutaga, kwani wanakuwa wanakula na kunywa maji zaidi ili kuifanya miili yao kuendelea kufanya kazi vizuri. Hakikisha kuku wana kivuli cha kutosha, madirisha makubwa na maji mengi ya kunywa wakati wa joto. Kiasi cha nishati kutoka kwenye chakula hutumika kukabiliana na kiasi cha joto kinachoongezeka. Wadudu wa ndani na nje ya mwili wa kuku. Chawa ni tatizo kwa kuku. Viroboto, siafu na mchwa wanaweza kuua kabisa kuku kama banda la kuku halifanyiwi usafi mara kwa mara. Wadudu hawa wanaweza kuathiri ukuaji wa kuku na kupunguza utagaji wa mayai. Wadudu hawa huweza kudhibitiwa kwa kufanya usafi mara kwa mara katika banda la kuku au kutumia dawa za wadudu wa nje, mfano Sevin Dudu Dust. Minyoo pia hudhoofisha afya ya kuku na kuwafanya wapunguze kutaga. Wape kuku dawa ya minyoo kila baada ya miezi mitatu. Magonjwa. Kuku wanaweza kupata magonjwa kutoka katika mazingira yao. Kuku wagonjwa watajitenga na kuku wenzao. Watapunguza kula chakula na kupunguza utagaji. Kuku wagonjwa wanatakiwa watengwe na kuku wenzao na kutibiwa kwanza. Pia kuku wageni watengwe kwanza na wawekewe chanjo ili wasiathiri kuku wazima. Magonjwa ya kuku kama kuhara damu, coccidiosis, mafua makali ya kuku na mengineyo huwa yanatibika, ila magonjwa ya virusi kama kideri, gumboro na ndui inabidi kuku wachanjwe mapema tangu wakiwa wadogo. Kuku kutaga sehemu zilizojificha na wizi wa mayai. Wakati mwingine kuku hutagia maeneo ambayo sio rasmi, hivyo kuwa rahisi kwa mayai kuibiwa na wezi au kupotea. Hii hutokea kwa kuku ambao huachiwa huru kuzurura, hivyo huwa na hasara kwa mfugaji. Mayai mengine huliwa na wanyama kama mbwa, paka na vicheche. Mayai mengine huliwa na kuku wenyewe ikiwa wanakosa baadhi ya virutubisho, kwa mfano calcium. Mazingira ya kutagia sio rafiki. Kuku wanahitaji viota vya kutagia vilivyo na mzunguko wa hewa ya kutosha na giza kidogo na iwe sehemu ya kujificha. Hii itasaidia kuku kuwa huru kujitenga na kuku wengine na kuzuia au kupunguza ulaji wa mayai. Sehemu ya kutagia inatakiwa iwe sehemu yenye matandazo ili kuku akitaga mayai yasichafuke au kuvunjika. Hadi hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.